Mmefanya kipindi katika Cook with Wema Sepetu na mkawa mmefunguka mengi kati yako wewe na Mama Cookie pamoja na Ruby. Is it true kwamba ulikuwa unamdate auntie akiwa kwenye mahusiano na Baba Cookie?
Ina ukweli, lakini sio kwamba walikuwa kwenye mahusiano kwamba wako sawa, walikuwa tayari hawako sawa. By the way, yeah.
Wewe kama mwanaume, zile battles za Ruby pamoja na auntie huwa zinakukata kwa kiasi gani?
Mimi sifuatiliagi sana, si unajua mimi ni mwanaume, kuna vitu vingine vya kike inabidi vibaki kuwa vya kike. Kwa hiyo sometimes nakiona hivi naangalia kama si sahihi, namwambia nilie naye, kama ni sahihi naacha wanawake waendelee wenyewe. Yeah.
Ruby anapokuwa anaongelea swala la child support, anaenda kuwafuata watu wengine kwa ajili ya kutaka hela ya maziwa and stuff like that. Wewe kama baba mtoto inakukata kwa kiasi gani?
Wewe kama mtangazaji, msanii kama Ruby akiomba hela maziwa unajisikiaje? Ha?
Nakuwa na question mark, labda apewi, apati,
Haya. Ya, sasa kwa nini hela maziwa? Kwa sababu haiwezi kupita shilingi 50,000 kupanda juu ya maziwa hata kama kiwa gharama vipi. Yaani ni 27,000, 25. Kwa hiyo sijui yeye aliongea kwa sababu gani au anataka kufundisha nini jamii, ila nahisi ni mambo ya familia sana, afu ya nje siwezi hata kuongelea hapa. Yeah.
lakini child support inapatikana.
Sijui yeye ataelezea yeye sasa, sababu ndio alisema na ndio atasema.
So far tutegemee kazi yako lini ya mwisho kwa ajili ya kufunga mwaka?
Kabla ya tarehe 15 naachia kazi yangu kali sana, na I think itakuwa sound ya tofauti na yani itamuogopesha, yani kila mtu atakayesikia ataona yes, kumbe kuna muziki bongo sound fulani hivi, yani kali sana.
Oh, yeah.
Yeah.
So far tukiongelea bata la Dani ambalo liko chini ya serikali na wamekurecognize kukuweka katika listi wewe kama msanii, una neno gani la kumwambia viongozi wa serikalini akiwa pamoja na Mama Samia?
Bana, kwanza hii kwangu ni nafasi kubwa sana, hasa kwa nafasi ambayo nipo pia, kwa sababu wapo wengi bora, lakini kuna wengine pia hawapo hapo. Kwa hiyo mimi kwangu ni bora na imenitengenezea kitu kikubwa sana kuona kwamba kumbe nina thamani pia. Ndio maana unaona nilikuwa Mwanza wapi, lakini nimeforce juu chini leo niwe hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru sana viongozi wangu kwa kujua kwamba mimi pia nipo katika hao wanaowataka wao.
Kusah, ngoma yako ya I Wish imefanya vizuri sana, pengine inaweza ikawa tofauti na ngoma nyingine ambazo umeshawahi kufanya. Ulishawahi kupata moment ya kutaka kukata tamaa hapo awali? Kwa sababu hii imekuwa ni tofauti pengine na imekurudisha ama kukuweka juu zaidi.
Mimi sijawahi kukata tamaa na naamini sana katika wakati. Yaani mimi naamini sana kupitia muda. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea naamini ni kwa muda na ni wakati sahihi. Kwa hiyo sijawahi kukata tamaa kwa sababu naamini nilicho nacho pia. Hii kwa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu imekuwa, lakini I hope itakuwa nyingi zaidi ya hii. Yeah.
Okay, Kusah, labda turudi katika hili swala. Mpenzi wako wa mara ya kwanza ilisemekana kwamba umempata kwenye swala la tattoo.
Nani?
Ruby, ulimpata mara kwanza kwenye swala la tattoo, kumchora tattoo.
Kiaje yani?
Eh?
Kiaje?
Yaani kipindi unachora mchora tattoo nini mko mnachorana?
Sijawahi kuchora tattoo. Sijawahi kuwa na hicho kipaji.
Okay. Okay, swala lingine limekuja ni kwamba watu wanasema Kusah ni msanii mzuri sana. Lakini swala linakuja kwamba inaonekana kabisa masuala la mahusiano ndio limekuwa kubwa sana kushinda mziki ambao unaofanya.
Ni kwa sababu mtu ambaye niko naye ni mkubwa pia. Ndio maana unakuwa anaona, ila kama unanifuatilia sana sijaposti mwanamke wangu na karibuni mwezi sasa. Yani ile me baby si nini, ikiwa na posti ni clip ya nyimbo ameimba na tunasapotiana. Kwa hiyo haisi watu ni mtazamo wao, lakini pia wakumbuke kwamba I Wish ina mwezi mmoja ina viewers milioni 2. Unaelewa? Na Instagram yangu ina followers 800,000 na kwa hiyo muziki wangu bado unafuatiliwa kushinda Instagram yangu.
Kwa wanaosema kwamba asilimia kubwa mziki wako unabeba mahusiano au mapenzi, kuweka yani bifu la kimahusiano, hiyo unaisemeaje kwenye hilo swala pia?
Mimi sisemi chochote, naombea uhai tu kwa sababu ukweli unajitengaga. Kwa hiyo wataona kila kitu kipo kwa sababu tunaendelea kuishi.
So far watu wanasema ngoma ya I Wish imeenda viral sana kutokana na mwanamke ambaye una date naye. Ana support gani katika game yako ya music?
Kwanza ngoma I Wish imeenda kwa sababu cha kwanza ni kali pia. Ni kali sana kama unasikia. Ni ngoma ambayo ina uandishi wa tofauti na sound kali pia. Hata ingekuwa natoka na Zari the Boss Lady, hata ingekuwa natoka na sijui Mange Kimambi, nilikuwa naimba nyimbo mbaya msingependa. Watanzania wana akili sana na wanajua kitu kizuri na kibaya. Kwa hiyo mambo ya mahusiano na hizo kazi vinaingilia tu kwa sababu inabidi tu share, lakini ngoma ni kali pia sana.
So far mate la mwisho ili kwa
Video ya I Wish onekana wasanii pale, Palikuwa na mpango kwamba kushuti ile video ya moja kwa moja ama ilikuwa ni muunganiko wa matukio yenu mengine baadaye mkafanya video ile ya I Wish?
I wish kwanza ni video ambayo nimeshoot, mtu yoyote anaonekana mle akiwa hajui zaidi ya Manono. Kwa video ambayo nimeivizia na ilikuwa idea yangu tu, nikaona fanya hivi itakuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sikumwambia mtu yoyote, watu wamekuja kuona video tuna niliomba radhi ambao niliwakosea pia, lakini imenisukuma sana.
Wapo wasanii ambao wamekumind kwa kuwashirikisha kwenye video yako pasipo wao wenyewe kujua?
I think angenimind angekuwa hako sawa, kwa sababu mimi ni kijana na natafuta riziki pia. Ila wapo tu ambao hawakupenda. Ya, hawakupenda.
Kama nani na nani pale ambao hawakupenda kwenye video yako hiyo?
Irene Uwoya ya kupenda kwa sababu aliniambia sina anaonekana ku feel comfortable nayo. Lakini pia kuna Zamaradi Mketema. So vitu kama hivyo, lakini ilikuwa for good.
Panakuwa na ujasiri gani mtu kufanya kitu kama hicho? Kwa sababu nafikiri wakina Dully Sykes, nafikiri wakina Blue kipindi hiko ilikuwa na balaa namna hiyo, watu kushirikishwa pasipo wenyewe kujijua.
Bwana, kwanza ni ujasiri mkubwa sana. Ni kitu ambacho nimejitoa mhanga, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu si kwa ubaya, nilifanya kwa nia njema. Ila sio poa.
Tutegemee Kusa kudate na mzungu.
Niliharisha sana asubuhi, eh?
Tutegemee Kusa kudate na mzungu.
Kusa, la mwisho hili hapa.
Kwa kitu gani?
Tunafahamu kwamba Ruby ni mwanamuziki mzuri sana, ana talent, ana sauti kali. Unahisi Ruby anafeli wapi katika muziki wake? Hatumuoni katika ile picha ambayo Ruby angetakiwa awe.
Mziki wa Ruby haunihusu tena.
Kusa, neno la mwisho kwa Zari the Boss Lady, tumeona amepromote nyimbo yako kwa namna moja au nyingine akicheza kwenye mtandao wake wa Instagram. Ni mtu ambaye ana followers wengi sana. Una neno gani la kumwambia?
Namheshimu ila nampenda sana pia. Yeah.
Haya, poa. Asante.